Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Ikiwa elimu ya afya kwa umma ikiwa inaendelea kutolewa katika maeneo mbalimbali mkoa wa Kagera. Kwa siku ya leo nimefanikiwa kutembelea katika halmashauri ya Muleba mkoani Kagera nikiambatana na wataalamu afya kutoka mkoa wa Kagera pamoja na halmashauri ya Muleba. Na kwa siku ya leo kama nilivyokuambia, tumefika katika kituo cha afya cha Kimeya, kijiji cha Nkomero, na hapa mtaalamu wa afya kutoka mkoa wa Kagera Jackline Saulo anatoa ujumbe mahususi na mambo ya kuzingatia kuhusiana na masuala ya afya.
Sasa hivi tunaendelea kutembelea jamii, vituo vya kutolea huduma ya afya. Kwa wale wagonjwa wote wanaokuja kutibiwa, tunatakiwa kuwafikishia elimu ya kutosha namna gani ya kujikinga na magonjwa ya milipuko. Tuko pamoja wapendwa? Kwa hiyo hii timu ilihitaji kujua tumejipangaje, tuna mkakati gani, isiwe kwamba ugonjwa unapoingia wa mlipuko tukapata mafunzo au kikao kwa ngazi ya halmashauri tukarudi tunatekeleza kwa kipindi hicho, tukisikia ugonjwa umepungua au ile amsha amsha imepungua kasi, na sisi tunakaa tuna relax kwamba ugonjwa umeisha. Kwa hiyo ndio maana tunahitaji yani timu inawiwa kujua kama kituo hiki tulijipangaje na tumejipangaje kuendelea kutoa elimu kwenye jamii. Hiyo ya kwanza. Lakini ya pili, sisi hapa tuna CHW, watumishi wa afya ngazi ya jamii. Hawa ni nguzo kubwa, ndio walimu wetu, ndio wa mabalozi wetu ambao tunawatarajia na tunawategemea sana watufikishie elimu kwenye jamii ya kutosha, namna gani ya kukabiliana na magonjwa ya milipuko yasiweze kutokea kwenye eneo tulilomo.
Kwa majina naitwa Dr. Albert Bongo, kaimu mganga mfawidhi kituo cha afya ya Kimeya. Baada ya mlipuko wa Marburg tulipata hizi taarifa kutoka kwenye vyombo vya habari. Baada ya vyombo vya habari, uongozi wa halmashauri kwa maana ya kamati ya uendeshaji ya halmashauri ilitolea taarifa kwenye vituo na namna ya kujikinga na ugonjwa wa Marburg, kwa maana kwamba kuchukua tahadhari za kujikinga na magonjwa ya mlipuko. Lakini baada ya hapo kuchukua hizo hatua, kilichofuata tukaanza kuandaa vifaa vya kufanya usafi kama vile kunawa mikono na kuweka hivyo vitakasa mikono kwenye maeneo husika wagonjwa wanapoingilia na sehemu zetu zote za ndani kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma mawodini, mapokezi na sehemu zinginezo. Lakini baada ya muda umepita, kama haikupita muda mrefu, yakawa yametolewa mafunzo. Baadhi ya watumishi walienda kwenye mafunzo hayo, wakawa wamepata mafunzo juu ya mlipuko na namna ya kujikinga na Marburg. Na baada ya kutoka kwenye mafunzo hayo, walituletea mrejesho hapa kituoni wakitusisitiza namna ya kuchukua tahadhari, jinsi ya kujikinga na ugonjwa huu ambao hauna kinga wala tiba.
Jina naitwa Isaya Fidelis Zengele, ni mtaalamu wa maabara wa kituo hiki na ni mmoja ambaye nilihudhuria hayo mafunzo. Ni kwa upande wa community, nafikiri kwenye surveillance kuna vitu kama vitatu. Kuna mojawapo ni hiyo tunaita CBS, Community Based Surveillance, ambao wale CB, yani wale CHW wa kule vijijini washapata elimu hapa kituoni. Kwa wao, kwa ile tunaita ile standard case definition. Sawa? Wakishaelekezwa hiyo kwamba mgonjwa wa aina hiyo anakuwa na case definition zipi, watuletee taarifa.
Kwa jina naitwa Beatus Mjauzi Baltazar. Sisi kama CHW ni kuelimisha raia vijijini ili wajue nini maana ya ugonjwa huu. Tunakuwa tunaenda kwenye mikutano vijijini huko, tunatoa elimu kuhusu huu ugonjwa unavyotokea, unavyopatikana. Tunaelimisha wakae makini.
Mratibu wa elimu ya afya kwa umma katika halmashauri ya Muleba, Johannes Mutoka, akipata fursa ya kutoa elimu kwa watu waliohudhuria katika kituo cha afya cha Kimeya kupata huduma mbalimbali za afya.
Magonjwa ni mengi ya kuambukiza, magonjwa yote ya mlipuko. Tukichukua hatua hizo, hatua hizi zikawa endelevu. Tumezoea huku tunasalimiana kwa kupeana mikono, si ndio? Lakini tukaacha hiyo tabia, tutakuwa tumejisaidia kwa kujikinga na magonjwa mengine kama tulivyokuwa tukifanya hapo awali kwenye magonjwa ambayo yamekuwa yakitokea hata ya uviko, si ndio?
Majina naitwa Baraka Muhammad. Baraka Muhammad. Hii ilikuwa ni ombi. Kwa sababu hii elimu tuliyopata hapa, tulikuwa tumekuja hapa kwa shida zetu moja mbili tatu. Nilikuwa naomba sisi watu wa vijijini, yani tumuzidi kumairisha watu walio karibu waingie vijijini watupe elimu.
Asante, asante sana. Ujumbe umepokelewa, ni kwamba huu utaratibu ni endelevu. Kama tulivyofanya hapa, tunaendelea. Tulianza kufanya hivyo, tukapita, tunaelimisha kwa njia ya matangazo, si ndio? Lakini tutapita nyumba kwa nyumba na tutaendelea kupita.
Baada ya kutoka katika kituo cha afya cha Kimeya, na tumefanikiwa kufika katika gulio Kimeya, na hapa sasa elimu ya afya ikatolewa.
Mwili kuishiwa nguvu, homa. Unaona kwa mfano kama huyu hapa anatapika nini? Lakini na huyu anatokwa damu, sawa? Umeona? Sehemu za wazi, mfano puani, umeona? Puani, unaona? Tunaposema kugusana kwa sababu unapita, ndio maana nimesema kuepuka kugusa sehemu, sawa, zenye maji maji kwenye mwili, kwa maana binadamu unatoa jasho. Kwa hiyo nikikugusa kama nitakuwa na kimelea hicho nitakuachia, ndiyo maana yake. Tuhakikishe kwamba tunajenga, tunakuwa na vyoo bora kwenye kaya zetu. Hiyo itatusaidia kuepuka magonjwa mengine ya kuharisha, magonjwa ya homa za matumbo, sawa, magonjwa sawa, magonjwa kama hayo, tukiwa na vyoo bora na tukanawa mikono.
Jina langu ni Venance Mechades. Mfano nimeona hizo dalili, niende kwa mwenyekiti nipeleke hiyo taarifa, na hakuna mwenyekiti yeyote yule anayefanya kazi bure bila malipo, ananidai shilingi 5,000. Sasa hizo 5,000 nizipate wapi? Na wakati nimeshapata huo ugonjwa, nimeona dalili za mgonjwa, na 5,000 zingenifikisha kwenye kituo cha afya.
Kama kituo cha afya kitakuwa karibu na wewe, unaweza ukatoa taarifa, au mjumbe wa nyumba kumi bora, au upige namba 199.
Maoni yangu hiyo namba 199 inaweza kutusaidia, isambazwe, wenye viti wa vitongoji waitishe mikutano kama vile tulipoitishwa hapa, ihamasishwe hiyo, tujue 199 inaweza kutusaidia. Elimu lazima nitaenda nayo niliyoelimishwa hapa. Ndio hiyo nitaizungusha kwa majirani na majirani ambao karibu.
Ehe, alafu utaenda nayo ukae nayo au?
Baada ya kutoka gulio la Kimeya, timu ya wataalamu ya afya pia ilifika katika kata ya Mubunda, gulio la Mubunda, kijiji cha Kishoju, ambapo watu 98 wamepatiwa elimu. Ikumbukwe kuwa katika gulio la Kimeya jumla watu 150 wamepatiwa elimu, huku kituo cha afya cha Kimeya watu 61 wakipatiwa elimu.
Kutoka kijiji cha Kimeya, kata ya Kasharunga, ni mimi Faustine Gimu, elimu ya afya kwa umma, Wizara ya Afya.